Mtazamaji wa Ayo TV kutokea hapa viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam katika shughuli ya kumwaga hayati Edward Lowassa inaendelea.
Nawapa pole kwa msiba mkubwa uliowakuta, na si msiba wenu peke yenu, ni msiba wa ilaihi rajiun, kwamba sisi wote ni waja wake na kwake tutarejea.
Anayezungumza hivi sasa ni Waziri Mkuu mstaafu Jaji Sinde Warioba.
Tulio hapa pamoja na waombolezaji. Juzi nilipokwenda kutoa pole kwa Mama Lowassa, waliponiuliza watu wa habari, nilisema Edward Lowassa na mimi tulikuwa rika tofauti. Tunatoka katika makabila ambayo yanaheshimu rika. Nilisema yeye alikuwa katika rika la tatu, mimi nikiwa la pili, kwa maana ya kushika nafasi ya waziri mkuu. Rika la kwanza ilikuwa Mwalimu na Mzee Kawawa, wakatukabidhi rika la pili, tukahudumu kuanzia Sokoine, Msuya, Salim, mimi na Malecela. Baada ya hapo rika hilo ikabidi lipishe rika lililofuata, msaidizi wa Mwalimu, na ili nizungumze na Mwalimu. Nikamwambia Edward ana jambo lake, ingefaa ukaonana naye kama hivyo. Lowassa alikwenda kwa Mwalimu wakazungumza, pamoja na uchungu aliokuja hakukata tamaa. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ilikuwa mwaka 2008 wakati anajiuzuru. Nilikuwa hapa Dar es Salaam nikasikia mazungumzo kwenye bunge, akasema hakutendewa haki kwa sababu wamemhukumu bila kumsikiliza. Nilikuwa hapa Dar es Salaam, nakumbuka nilitoa tamko nikasema kama kweli wamemtuhumu waziri mkuu bila ya kumsikiliza, hawakumtendea haki. Basi baada ya mambo yale akanitafuta, tukazungumza. Bado nikamwambia haya ni mambo ya kisiasa, hata kama wangekusikiliza, hali ilikuwa iliyokuwapo ilibidi uachie ngazi, kwa sababu nguvu zako zilikuwa zimekwisha punguzwa. Nampa mfano aliyotokea mwaka 89 na 90, baraza zima tukafukuzwa, tukaambia, lakini hatukukata tamaa. Basi tuliendelea. Wakati na mimi nilikuwa labda na kitu namfuata. Moja ilikuwa ni shule za kata. Mimi kwa kukumbuka upe ya 74 tukasema watoto wote waende shule, hatuna madarasa, hatuna walimu, hatuna vifaa elimu. Nikasema hii ikija ya kata itakuwa na matatizo yale yale. Nilipokwenda kumshauri kwamba apunguze spidi, akasema mzee, hapana, elimu ndio kitu cha msingi na tumechelewa, hatuna shule, hatuna walimu, hatuna vifaa elimu, lakini lazima tuanzie mahali, na hapa ndio pa kuanzia. Tukizijenga shule hizi tutapata msukumo wa kupata walimu na vifaa elimu, na mnajua alichofanya, wengine wamesema hiyo, lakini Edward Lowassa alikuwa ni mtu mwenye imani, imani kwamba ana wajibu wa kutumikia taifa. Alikuwa na maono yake, alikuwa na vipaumbele vyake, na alionyesha katika utumishi wake. Hakuwa mangi meza, alikuwa ni mtu wa vitendo, alikuwa anafanya kazi site, na yeye hakuwa wakati wote mliofahamu, alikuwa ni binadamu, ana mapungufu kama sisi, lakini hakutaka kugombana na watu katika maisha yake. Katika matukio yote yaliyotokea, kuna maneno mengi sana yalisemwa juu ya Lowassa. Alipata kejeli, Alipata matusi, lakini hakurudisha hata siku moja. Alikuwa ni mvumilivu sana, kiongozi mvumilivu. Pamoja na mapungufu mengine, Lowassa alikuwa mvumilivu sana. Na mimi tuliendelea kuwa na uhusiano huo popote alipokuwa, alipokuwa katika CCM, alipokuwa katika serikali, alipokuwa katika Chadema, aliporudi hata CCM, uhusiano wetu ulikuwa ni kama kaka na mdogo wake. Kukiwa na magumu tunashauriana. Na hata afya yake ilipotetereka, nilipopata habari, madaktari walikuwa wanasema tumwache apumzike, sio watu kumtembelea. Lakini baada ya kuzungumza na Mama Lowassa, kaona niende hata kumwona tu. Nilikwenda Muhimbili nikamwona. Alisaidia sana kwa sababu alikuwa katika hali ambayo hakuweza kuzungumza. Na baadaye kwenda Afrika Kusini, wakati wote tulikuwa tunamsumbua Mama Lowassa kujua hali yake inakwendaje, na hata aliporudi kutana naye katika hali ile bado kazungumza naye, kasema tutapanga wakati niende kumuona, lakini ndio Mungu akatuwahi. Kwa hiyo kwangu mimi Lowassa pamoja na mapungufu yake kibinadamu, alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na sifa za uongozi. Ana imani kwamba anaweza kutumikia taifa, ana maono na ni mvumilivu, mvumilivu sana. Tutamkumbuka kwa hayo. Mungu amemchukua, tumwombee roho yake iweke mahali pema peponi.